Sikiliza hiyo, sikiliza nguvu inavyotembea. Huyo jamaa yuko kuzimu, ndio maana naimba namna hiyo. Mzee wa kuzimu. The name of Jesus Christ. Enyi wachawi, sikilizeni niwaambie, sikilizeni niwaambie. Huyu ni mtu mkubwa sana, lakini amekandamizwa. Ni mtu mkubwa, lakini vyeo vyake vimechukuliwa vyote. Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai, ninakuapisha, rudisha vyeo vyake, rudisha vyeo vyote. Wenzake wamepita, umeendelea kumnyanyasa huyu. Huwezi kumwonea kafika madhabahu yenye moto, huwezi kumwonea. Niangalie, sikiliza, narudisha moja baada ya nyingine, narudisha moja baada ya nyingine. Ulimnyang'anya fedha, ukamharibia, ukampeleka jela. Sikiliza, mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai, ninakuchapa, ninakuchapa, ninakuchapa. Mke wake, mke wake kama yupo, kama mara moja, kimbia, kimbia huko huko na kuchanganya huko huko, naendelea kuchanganya kichwa. Njoo, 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 nachanganya kichwa, nachanganya kichwa. Watu wana vyeo wanakonda namna hii, watu wanakula vizuri, mishahara mpaka milioni 2, hamna kitu. Why? Wakati watu 50,000 kwa mwezi wamenenepa. Lucifer, sikia, sikia, mimi ni mtumishi wa Mungu. My name is Channel, kiboko ya mapepo. Ukweli utajulikana, uongo hautadumu dakika moja. Sikia kuzimu, sikia. We ni nani? We ni nani? Nini? Sogea hapa karibu, sogea hapa karibu. Nyinyi ni akina nani kwanza? Jina Lydia, Lilia hapa. L. Kama una jina la L. L. Sio kama unatambua L. L. Lilia. Lilia. Lili. Shetani amepanda mbegu chafu sana kwenye hilo jina. Shetani amepanda mbegu chafu. Loishie L. L. Nauliza nyinyi ni akina nani? Nakutanisha. Nyinyi ni akina nani? Nyinyi ni akina nani? Nyinyi ni akina nani? Leo ni safari ya ushindi. Jina lako ni Islamic State au? Jina lako nani? Jina lako. Jina. Huwezi kuzuia nguvu ninayotumika nayo. Huwezi. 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 Jina lako nani? Jina. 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 Tamka jina, wacha kunichelewesha. Tamka jina lako. Tamka jina lako. Jina lako. Umeitawala familia. Umefanya kama mamisi wa Arusha au mamisi Kinondoni. Mamisi Kinondoni. Sio mume, sio mke. Malboro imejaa ndani, ni mapepo mnakula. Taja jina lako, hamtakula tena. Hamtakula wala hamtachukua hela.
Taja jina lako usichelewe. Kina nini kaeni sawa sawa. Jina lako? Jina lako? Jina lako? Eh? Sauti. Gonza. Gonza. Eh? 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 Mimi najua mahali pa kugonga. Eh? Nani? Nani jina? Nani jina? Nani? Wewe vipi? Wewe vipi wewe? Jina? Jina lako nani wewe? Jina lako nani wewe? Wewe jina? Jina lako nani? Jina lako nani? Jina? Jina? Umelalia moto. Taja jina. Taja jina. Nachomoa hiyo ilizi kutoka tumboni, naichomoa utapika. Naita kichefuchefu. Naita kichefuchefu. Jina. Jina. Sema jina. Sema jina. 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 Umenyimwa hewa. Mwinue. Niangalie. Sikia. Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Jina lako unaitwa Abdul, ila unatumia Makata, ndio size, ndio level yako. Huyu hapa anasema Gonza, huyu ni Sharifu, ametawala kila mahali. Sasa sikia, ninakutandika teke, utakwenda kifudifudi mpaka karibu na mlango. In the name of Jesus Christ. Sikia Sharifu, hivi kwani huyu ni Muislamu? Yanafunga namna hii, tunamwelekeza afunge namna hii. Ni maamuma, ni maamuma, anaswali anasali, anasali anaswali. Navunja huo ukuta na ninawaua wote kwa mpigo, kwa mpigo. Amen. Funguka. L L L, naitoa, naitoa, natoa jina, natoa jina, natoa jina, natoa jina, natoa jina, natoa jina, natoa jina lako, natoa jina, natoa jina, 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 jina. Mwinue, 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 mwinue. Sikia, yeye ndio kichwa cha Yesu ndiye kichwa cha familia. Yesu ndiye kichwa cha familia. Wewe ndio Muhaya, wewe ndio Muhaya, mimi ndio Mwibrania. Tunakutanisha Mwibrania, Myahudi kweli kweli. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jina L L, naitoa, natoa, natoa hilo jina, nalitoa, nalitoa hilo jina, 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 jina,
Sina mwingine, sina Bwana zaidi yako.
L L L L L, jina, Kuna vitu unatamani kufanya imekuwa shida, na mara kwa mara unaelekea kuchanganyikiwa, kichwa kinachanganyikiwa. Ninagusa ufahamu wako upone kuanzia sasa katika jina la Yesu. Mama, unakuja chini ya tumbo, kuna shida chini ya tumbo, kuna shida. Roho Mtakatifu anakuponya. Be healed in Jesus name. Yesu anaiponya ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Be healed in Jesus name. Roho ya mauti inaondoka nyumbani. Roho ya mauti inaondoka nyumbani. Mauti inaondoka nyumbani. Mauti inaondoka nyumbani. Maiki hamna. Mama, nataka nikwambie furaha imeingia nyumbani. Furaha imeingia nyumbani. Kile kilio kimeisha. Kile kilio kimeisha, kinaisha moja kwa moja katika jina la Yesu Kristo. Heal! Mama, simama. Watoto wako wamekuwa na shida na wewe. Watoto wamekuwa na shida na wewe. Watoto wamekuwa na shida na wewe. Roho Mtakatifu ananiambia hivi sasa anaenda kuponya familia nzima, na yule kijana ataacha ugomvi na wenzake, ataacha kunywa pombe kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Wamekuwa wakikuumiza sana, unalia usiku na mchana. Pokea katika jina la Yesu, pokea, receive it. Simama. Mungu anakuponya, Mungu anakuponya, Mungu anakuponya, Mungu anakuponya. Bibi, simama. Pona, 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 pona. Simama, simama. Umekuwa mtu wa kutamani kufa bibi, kwa sababu ya maana watu wamekudhulumu. Kuna watu wamekudhulumu bibi, wanarudisha vitu vyako, wanarudisha vitu vyako katika jina la Yesu Kristo. Wanarudisha vitu vya mtoto wako. Ni sawa na wewe umedhulumiwa, vitu vya mtoto wako vimechukuliwa. Ni kweli? Ni kweli? Vinarudishwa, ni vitu ambavyo unalia. Naangalia moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Be healed in Jesus name. Be healed in Jesus name. Pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Kuna kutoelewana kwa mtu ambaye unakaa naye. Kuna kutoelewana. Tembea, piga hatua. Kuna kutoelewana. Kuna kutoelewana. Kuna kutoelewana. Kuna kitu kinaingia katikati, hamuelewani, hamkutani kabisa. Roho Mtakatifu ananiambia leo, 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 leo kuna habari mbaya inakuja kwako. Omba kwa ajili ya familia. Kuna habari mbaya inakuja kwako, na in fact ninatoesha huo msiba, ninauondoa. Kuna habari mbaya na umeanza kuona watu waliokufa. Ni kweli? Kuna habari mbaya, naifuta, naifuta kama unaielewa, katika jina la Yesu Kristo. Mama, mama, sikia. Mungu anasema umemsubiri kwa muda mrefu. Mungu anasema umemsubiri kwa muda mrefu. Sasa amefika. Yesu amefika nyumbani kwako. Yesu amefika nyumbani kwako. Mama, sikia. Unaonekana unaishi maisha ya kuigiza. Unajaribu kuishi maisha ya Kikristo, unashindwa. Roho Mtakatifu ananiambia kwamba sasa utaishi maisha matakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Simama. Kuna vile unatamani kupaa, kuna vile unatamani kupaa, lakini ni kama watu wamekushikilia. Sikia nikwambie, Bwana anazungumza. Kuna kitu kinakutatiza. Baba, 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 naisikia sauti ndani yako. Baba, baba, baba. Tayari unaye Baba Yesu, tayari unaye Baba Yesu. Mungu anamponya mtoto wako. Mungu anamponya mtoto wako moja kwa moja. Mungu anamponya mtoto wako. Mungu anamponya mtoto wako katika jina la Yesu Kristo. Uzima, uzima, uzima. Mungu anamponya mtoto wako hivi sasa katika jina la Yesu Kristo.
Asante Baba kwa kunisaidia.
Pona kuanzia sasa. Uhai, uhai, uhai.
Asante Baba.
Na wewe anakuponya, anakuponya kansa ya titi moja. Kuna shida upande huu, ili titi linauma. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, naondoa sumu kwenye titi lako. Kuna mambo ya kujirudia, kuna maagano ya kujirudia yanayotoka nyumbani kwenu. Kuna maagano ya kujirudia, yani yanaenda yanajirudia na yanakujaribu wewe sana. Sikia nikwambie kitu, mwaka huu sio mwaka wa kuonewa. Utatembea juu ya kansa na haitakudhuru. Utakanyaga nyoka na nge na hawatakudhuru. Katika jina la Yesu Kristo, ninanyanyua miguu yako, nanyanyua miguu yako. In the name of Jesus, in The name. Wanaanguka wote na kuvunjika miguu. Ndivyo wanavyoanguka, ndivyo wanavyoanguka, ndivyo wanavyoanguka. Kuna mtu anaitwa Godi, kuna mtu anaitwa Godfrey, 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 Godfrey ni nani? Godfrey, Godfrey ndio kakako.
Kakaangu mtoto wa mama.
Kuna shida gani kati yako na yeye?
Kuwa na ugomvi.
Eh?
Kuwa na ugomvi.
Okay, umeeleza vizuri sana. Sijui kama mnasikia kanisa, siamini kama mnasikia. Kuna ugomvi umekuwa mkubwa juu yako na yeye, amekata kona, anaelekea kwingine, na kuna wakati unalala unamuona yeye kwenye ndoto, anakujia anakuchoma kisu, na kuna wakati anabadilika anakuwa chui, kuna wakati anabadilika anakuwa simba. Sikiliza nikwambie, leo naenda kukupatanisha naye. Godfrey, taja Godfrey, wewe ni mtoto wa mama yangu, wewe ni mtoto wa mama yangu, mimi ni damu moja na wewe.
Godfrey, wewe ni mtoto wa mama yangu. Wewe ni mtoto wa mama yangu. Mimi ni damu moja na wewe.
Tupatane, tupatane kwa jina la Yesu.
Tupatane. Tupatane kwa jina la Yesu.
Acha kwenda kwa waganga.
Acha kwenda kwa waganga.
Angalia, nafuta huo uganga, huo uchawi na utoa. Healed, healed. Roho ya uchawi iondoke ndani ya familia katika jina la Yesu Kristo. Ninaenda kuwapatanisha usiku wa leo, usiku wa leo, usiku wa leo, usiku wa leo, usiku wa leo. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana, kwa Mungu yanawezekana, kwa Mungu yanawezekana. Kuna yule mama pale, yule mama, kuna huyo mama hapo, ndio. Kuna huyo mama, ndio. Kuna huyo mama, ndio. Kila unaonekana umezaa, lakini ni kama watoto wanakufa, maana wanakuacha. Umezaa sana, lakini hakuna faida, unaumia hata hawakujui. Kuna maneno nayarudisha nyuma ambayo uliwatamkia watoto. Sema watoto wangu waje nyumbani, wanipende, walionayo na wasionayo, warudi nyumbani, wanipende. Kuna jina ambalo liko ndani ya watoto wako linaitwa Jackie. Jackie, Jackie, Jackie ni nani? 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 Ninamrudisha nyumbani, ninamrudisha nyumbani, ninamrudisha nyumbani, ninamrudisha nyumbani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninarudisha familia, ninarudisha familia, ninarudisha upendo wa agape ndani ya familia yako, upendo wa agape katika jina la Yesu Kristo. Mtoto, shika kichwa, unaumwa kichwa, unaumwa kichwa mara kwa mara, imekuwa ni shida. Kila mtihani ukija, wewe unaumwa kichwa. Ni kweli? Ni kweli? Mama yuko wapi? Mama yuko wapi? Mama, mtoto anaumwa kichwa mara kwa mara. Yesu anakuponya. Yesu anakuponya hivi sasa, anakuponya na wewe double, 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 double. The name of Jesus Christ. Pona, pona, pona. Simama mama. Kuna shida ukienda inakujia, mawazo ya kufa, mawazo ya kufa, mawazo ya mauti. Mara unaona watoto wako wanakanyagwa na gari, mara unaona ajali. Roho ya ajali, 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 ife, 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 ife katika jina la Yesu, ife, Usifikirie mtu wa kwenu anayepita kwenye shida ataokolewa kwa wakati wake. Kuna namna unafikiria, kwa nini wao wanapita na mimi nitapita? Hautapita, hautapita na kutoa kwenye laini hiyo, na kutoa kwenye laini hiyo. Mahali wanapita hautapita, utapita wewe kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo ninakutoa kule, unakuwa na maamuzi. Huyo mtu anaitwa Good luck, good luck, good luck, good luck, good, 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 good luck. Nini? Good, good. Unamjua? Kuna mtu anakupigia simu inayoishia na 20 20, anapiga simu, anakusalimia, anaacha, anakusalimia, anaondoka. Uliwahi kumuuliza jina? Unajua namba hiyo? Na simu yako iko wapi?
Simu yangu iko nyumbani, sina laini, imepotea.
Laini imepotea. Hiyo 20 unaijua?
Sijui.
Hakuna mwanaume anakupigia simu nyakati za jioni, nyakati za jioni, anapiga simu yako, anakusalimia tu, unaongea, anakusalimia. Anaitwa Good Luck. Nataka nikuunganishe naye, ndiye amebeba muujiza wako. Umekosa mwelekeo, kuna mahali unalazimishwa. Ni kweli? Kuna mahali unalazimishwa na umeshindwa kuchukua maamuzi, unasema tu nikubali, nikubali, nikubali. Hapana, leo nakupa maamuzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nenda kawe na maamuzi. Ndio, in Jesus name. Machozi yanamtiririka, machozi yanamtiririka. Mungu anakuponya tumbo, Mungu anakuponya tumbo lako la bleed, anakuponya tumbo la bleed, anakuponya tumbo la bleed katika jina la Yesu. Shika tumbo lako wewe na stabilize maji yanayokutoka ukiwa mdogo, nayafuta, nayafuta katika jina la Yesu. Pokea. Akiwa pamoja na huyu, huyu anavuta, huyu hapa anaendelea kukaushwa, unakaushwa, unakaushwa maji, unakaushwa maji, unakaushwa maji, mamaji yanakauka katika jina la Yesu Kristo. Kuna maji yanakauka ndani yako, yanakauka, yanakauka, yanakauka katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea uzima, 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 uzima. Ni operation, ni operation, ni operation, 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 operation ya Roho Mtakatifu. In the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Mungu anakuponya koo mama, koo, koo, koo limekuwa na shida pamoja na wewe, koo, koo, mara kwa mara unavimba matezi. Simama mama, ni kweli sio kweli? Wewe unaponywa koo, koo. Simama mama, unaponywa koo, koo limekuwa na shida, yaani unapona inarudi koo, koo, lakini yule ni matezi. Matezi yamekuwa ni hatari. Pokea, receive it in Jesus name. Pokea uzima, pokea uzima. Operation, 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 operation. The name of Jesus. Operation, operation in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mama, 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 kuna kitu kinakutatiza, kimekuwa kinakuchanganya sana, unashindwa kuelewa uko upande gani, maana wakati huu uko huku, wakati huu uko, yaani unavutwa vutwa kila mahali. Nataka nikwambie, msimamo wako ndio utakaotoa maamuzi. Mungu anakwenda kukusimamisha kwenye madhabahu katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna kitu huwa kinakujia, kinakukaba, kinakukaba, kinakushika, unashindwa hata kuomba. Roho Mtakatifu anakusaidia.
Amen.
Ninakipiga hicho kitu kimetoka Bagamoyo, ninakipiga Bagamoyo, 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 Bagamoyo.
Ah.
Imeshika watoto, imeshika, imeshika Bagamoyo, Bagamoyo, Bagamoyo.
Ah.
Bagamoyo, Bagamoyo, mapepo yote yanayotokea Bagamoyo ni mwisho wa reli hapa, ni mwisho wa reli, ni mwisho wa reli hapa, ni mwisho wa reli. The name of Jesus Christ. Bagamoyo, Bagamoyo, the name of Jesus, the name of Jesus. Majinamizi yanayokandamiza familia, majinamizi yanayokandamiza familia. Imagine huyu ni mama mzee kabisa, nywele zote ni nyeupe, ni mama mzee lakini ana nguvu za kutosha. Enyi mapepo ya Bagamoyo, maagano, maagano, maruani, yaachie watoto, yaachie uchumi, mfe wote, mfe wote. Ndugu, ndugu mwenye t-shirt nyeusi, njoo, njoo. Kuna watu wawili wamekuita, wanataka kukusupport. Kuna watu wawili wamekuita, wanataka kuongea na wewe, lakini kila ukifika hawaongei, na ni ndugu. Si kama ni kweli? Kweli? Na kuunganisha sasa, na kuunganisha sasa. Umekuwa ukitatizwa na nguvu za giza ambazo zimekaa kama chui. Ninaziapisha kwa jina la Yesu, zife. Mama, mama, hebu sema kafara. Tena, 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 tena. Ametolewa mpaka mtoto wako kafara. Sikia nikwambie, hii nguvu haitamwacha mganga yeyote salama leo, haitamwacha mganga yeyote salama, haitamwacha akiendelea kuloga. Mganga yeyote ambaye anahusika na mtu huku ndani, anahusika na mtu yeyote humu ndani, nguvu hii haitamwacha salama, ama kuokoka au kufa. Hii nguvu ya staili hii iliyokuja ni nguvu ya hatari sana. Nataka nikwambie hakuna adui atakayeweza kusimama na wewe tena. Sema kwa sababu Zaburi imepata nguvu. Ai. Sema tena. Tena. Mwaka huu hautateseka kiasi hicho. Ni mwisho. Ni mwisho. Hutaendea maneno ya uongo tena. Utasimama kwenye kweli. Kuna yule yuko kule nyuma. Yule mama ana koti. Yule mama ana koti ndio.